Lakini sasa hivi 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza Mamelodi Sundowns. Sasa hivi kikosi cha Young Africans 6 mpaka 7 wanacheza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Yaani ukiamua utengeneze combine ya Young Africans na Mamelodi 6 mpaka 7. Kama wewe ni Muislamu safi, Mkristo safi, unaweza ka 50 kwa 50. We have quality jamani. Hii timu Yanga kwa sababu iko Tanzania hapa ni kama mmeizoea hivi. Lakini Yanga hii ndio ingekuwa inatoka labda Kongo hapo. La haula wala quwwata. Ingeandikwa, ingechambuliwa. Ha? Lakini tuko nayo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaona kama kawaida. Lakini Yanga quality yake sasa hivi iko mbali, ndio ukweli huo. Hii nimewapa assignment. Najua mtaenda kuchambua, kachambua, nitakuwa nasikiliza. Ukichambua napiga simu. Tujadili mimi na wewe, nakwambia wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga, au kama kuna mchambuzi amekuja hapa aje live tufungue mjadala hapa. 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Ni fact. Weka wake wewe niweke wangu tujadili. Kipa Mamelodi yule kacheza sijui nini Diarra. Yaani wewe tunapiga na sio hoja zetu. Beki ile yao. Yaani usisahau unapomsifia wa Mamelodi, kumbuka hiyo namba Yanga anacheza nani? Sasa Mamelodi na mtu kutoka Colombia, midfielder dambu dambu. Sisi tuna profesa, tunaye Stephane Aziz Ki. Vipi? Mbona usemi? Wewe unang'ang'ania tu Colombia, yaani rangi ishakuchanganya. Colombia ananyumbulika, nyumbulika. Sisi 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Sasa hapa nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo wetu wa robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. VIP A ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Mzunguko. Na hapa kabla sijawatajia viingilio au kiingilio kilichoamuliwa kwenye mzunguko, nianze kuwaambia kwa ndugu zangu wana Yanga, lakini pia nizungumze na Watanzania kwa ujumla wapenda mpira. Wote tunakubaliana kwamba hii ni mechi kubwa. Sio tu hapa Tanzania, ni mechi kubwa zaidi barani Afrika kwenye robo fainali. Jumamosi ambayo mechi hii itapigwa, kesho yake itakuwa sikukuu ya Pasaka kama sijakosea vizuri. Itakuwa ni mkesha wa kuamkia sikukuu ya Pasaka. Lakini kwa sisi Waislamu, hii Jumamosi tutakuwa tunakaribia kuingia kwenye kumi la mwisho la kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana yake hapa sasa, kwa sisi Watanzania wote tutakuwa tunawaza kuhusu familia zetu, sikukuu, tunajiandaa na sikukuu. Tunajiandaa na sikukuu ya Eid au anajiandaa na sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, vitu tulivyoconsider kabla sijawatajia kiingilio cha mzunguko. Sababu ya tatu, ndugu zangu wa Tanzania, mechi hii inakwenda kupigwa saa 3 kamili usiku. Mechi hii ikiisha, maana yake inaisha saa 6 kasoro, usiku mwingi. Sisi wote tunajua saa 6 usiku ikishafika, usafiri pia wa umma unakuwa umeshapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake Watanzania wengi watakaokuja Benjamin Mkapa itawalazimu kama sio kukodi bodaboda au waanze kurequest usafiri binafsi warudi makwao, kwa sababu usafiri wa umma kwa muda huo utakuwa umeshastopisha kazi zake kwa kiasi kikubwa. Tulivyovizingatia vitu hivi vitatu, tukakubaliana kama Young Africans, ni kweli ni mechi kubwa zaidi barani Afrika, ni mechi ambayo kila mtu anamnayo, ni mechi ambayo watu wengi wanatamani kuja kuiona. Sisi tukasema hii ni club ya wananchi, tusiitumie mechi hii sasa kumaliza matatizo yetu tukawaumiza wananchi. Hii ni mechi ya wananchi na tuwape wananchi mechi yao. Rais wa klabu ya Young Africans, kamati yake ya utendaji Wakakubaliana VIP A iwe 30,000, B iwe 20,000, C iwe 10,000 na mzunguko iwe bure. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi.